Unavyoona hali halisi, huu sio mto wala hii sio ziwa, lakini hili ni eneo la makazi ya watu. Kama unavyoona kuna maji, mafuriko, na ukiziangalia nyumba zile jinsi zilivyo ni kwamba zimeathirika sana na haya maji, na hii ni kutokana na mvua ambayo imenyesha kwa takribani masaa zaidi ya 5 kuanzia jana majira ya saa 1 kwa kumbukumbu zangu mimi mpaka usiku kwenye mida hii ya saa 12. Na haya ni maji ambayo naona kabisa ni kwamba hili sio ziwa wala sio mto, ila ni eneo la Katumbasongwe, kijiji cha wanakita Ndwanga. Na unaona kabisa kwamba ni barabara hii, lakini haionekani kutokana na wingi wa maji ambao uko hapa. Kwa hiyo sisi tupo hapa eneo la Katumbasongwe kwa ajili ya kuongea na wananchi ambao wapo huku kwamba ni namna gani ambavyo wameweza kuyakimbia haya maji. Mtazamaji, ni hali halisi ndio iko hivyo.
Na kimsingi tu au kiujumla, hali ni tete kwa Watanzania waliokuwa wengi ambao watakuwa wanatusikiliza sasa hivi au wanaangalia mazingira haya. Hii kihistoria inaonekana ni historia ya muda mrefu zaidi ya miaka 4, ikionekana mto Songwe ni mto ambao unasumbua sana, na kwa source na chanzo inaonekana ni sehemu ambayo mto ulipasua na wananchi waliokuwa wengi walijitahidi usiku na mchana kuhamasishana kwenda kuziba huo mto, lakini ikagonga mwamba. Wahusika serikali na imani sasa hivi itakuwa inatusikiliza kwamba kuna haja ya kuja mapema sana kuwasikiliza Watanzania wenye haja sasa hivi, kwa sababu wengine hapa kuku wamekufa, wengine ng'ombe wamekufa. Kama hivi huduma za kihospitali pia zinashindikanika kupatikana kwa sababu miundombinu kama barabara imeshindikana. Kwa kuna haja kubwa ya serikali kuja kuwatembelea mara kwa mara hao Watanzania ambao sasa hivi wanaathirika, na niombe serikali isije kile kipindi cha kiangazi, ije kipindi hiki ambacho kinaanza, ni rahisi kujua miundombinu ikoje, wafanyaje ili kupata barabara ambazo zitakuwa rahisi kuwasaidia Watanzania waliokuwa wengi ambao wako huko.
Na huku na ni kweli nisangatii kwamba huku pengine kiongozi akija wakati wa kiangazi ni ngumu sana kupata majibu yaliyo sahihi, lakini kwa hali halisi ambayo inaonekana huku kuna haja pia ya kiongozi kufika kwa wakati huu, kama sisi tulivyotembea kwenye maji kutoka eneo la shule ya msingi Muungano mpaka tulipo ni kama kilomita kadhaa hivi ni
Muungano na ni kilomita 2 toka hapa tulipokuwa na mpaka tunafika hapa, maji ambayo kina ni urefu wa sentimita labda 6 hadi 7. Mimi mpaka tunafika tumekanyaga maji kiunoni. Kwa ni hatari tena, ni hatari sana, lakini tukuombe tu mtazamaji na msikilizaji kwamba bado tuko safarini, tunasafiri, tunaelekea huko ambako tunaelekea, tutaendelea kukujuza.